Yes, hivi karibuni kumekuwa na uvumi mkali nchini Nigeria kuhusu mwanamuziki maarufu wa Afrobeats Davido akituhumiwa kuwa ametengana na mke wake Chioma Rowland Adeleke. Hapa kuna muhtasari wa mada kuu na ukweli uliojulikana, nisikilize. Kuna akaunti ya Snapchat inayoitwa Milkshake ambayo imetangaza kwa sauti kuwa Davido amekuwa akifanya mapenzi na mwanamke mmoja aitwaye Jayz Awaz, akimpatia mali na pesa ili kujificha, ambazo ni pesa taslim milioni 25 kama malipo ya ukimya. Madai hayo yanajumuisha mambo kama vile kumkabidhi Jayz Awaz begi la Birkin lenye thamani nyingi sana za pesa na kumkabidhi pesa kwa biashara pamoja na kumtengeneza kwa siri. Lakini hivi karibuni mwenyewe Milkshake mwenye hiyo akaunti ya Snapchat alitoa taarifa ya kutangaza kuwa hakuandika matoleo hayo, lakini akidai mwenye akaunti hiyo iliyotumiwa ni bandia na amekuwa akipata vitisho vikali sana mtandaoni. Mpaka sasa Davido hajatoa majibu rasmi kuhusu madai hayo na wala Chioma au Jayz hawajazungumza hadharani kuhusu swala hili. Na hilo ni la kwanza, lakini la pili, madai ya aina hii si mapya kwake Davido. Tangu 2023 wanawake kadha wa kadha akiwemo Anita Brown, Ivana Bay pamoja na Pendo Stars walizua mijadala ya uwajibikaji wa baba, lakini Davido aliendelea ukimya na kukanusha baadhi ya madai hayo. Na la mwisho, miezi michache iliyopita, Aprili 2025, Davido alizungumza kwa uhakika kuwa sasa ametoka katika tabia kutokuwa mwaminifu na hajarudia cheating yoyote, akikiri kuwa mapenzi ya siri yamekuwa yakileta matatizo sana. That's awesome. Tuendelee. Chanzo cha madai ya akaunti ya Snapchat Milkshake ikidai madai makali ya mapenzi na rushwa. Mitandao ya kijamii kama Snapchat na X huwa na ushawishi mkubwa, lakini mara nyingi huwa si vyanzo kamili vya habari. Madai yanayopatikana humo mara nyingi ni ya kuchochea hisia, yaani watu hutumia majina ya mastaa maarufu ili kupata umaarufu kwa haraka zaidi. Suala la Milkshake kukana kuwa sio yeye aliandika na kudai kuwa kuna akaunti bandia, swala hili linaongeza utata kuwa inaweza ikawa ni ukweli au inaweza ikawa ni juhudi ya kuokoa hali baada ya madhara kutokea. Hivyo vyote viwili vinawezekana. Lakini tukumbuke kuwa Davido na Chioma wamepitia mengi sana. Walitengana, wakarudiana, wakapoteza mtoto wao aliyeitwa Ifeanyi kwa ajali ya kuzama, halafu wakafunga ndoa upya. Hii inaonyesha kwamba uhusiano wao ni wenye changamoto, lakini pia wenye juhudi ya kujenga upya. Kwa hivyo hata kama kuna uvumi, huenda wawili hawa wana nguvu ya kuhimili presha ya nje kuliko inavyoonekana. Mimi naitwa Nodis Location na hii ni Fahamu Media, na endelea kuwa nasi katika mitandao ya kijamii kama kule Facebook, Instagram pamoja na TikTok. Lakini pia tunapatikana mjini YouTube as Fahamu Media, yani unapi ni mwingi sana na umezingatiwa kila kona.